Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Habari ya wana FABIDIGO TV, karibuni sana katika siku ya leo. Tupo na wachambuzi wa mitaani wapo wametulia, ambao sasa anaitwa Big. Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa jina naitwa Big Popa.
Yeah, unatoa sauti kama hivi ili watu wakusikie baadaye tunapo.
Naitwa Big Popa.
Yeah, ndugu yangu bwana, tumekuja hapa, tupo kwenye ile tembea tembea, tunawaangalia mashabiki wa Simba wale na Yanga kindakindaki ambao wanazijua timu zao. Sasa leo tunataka tukuulize wewe swali kama FABIDIGO TV. Kamara unamwongeleaje Kamara?
Kamara ni goalkeeper mzuri lakini ana makosa mengi sana Kamara.
Yeah, kwa nini?
Yani magoli anaofungwa anafungwa magoli ya kizembe kwanza, muda mwingine leo anakupa kitu bora, kesho anakupa kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza yeye ndo kanikosesha makombe yote Kamara yule.
Kwa Kamara na golikipa yule wa JKT anayehusishwa na anahusishwa
Mimi yule wa JKT kabisa na unachowaambia Simba kama wakimsajili wa goalkeeper. Achukua aende kabisa kule Pemba karoge, akisha kuja hapa amtoe kabisa, amtoe Kamara golini.
Ehe.
Uchawi upo unasema.
Akaroge sio? Hapo mkuu hapo unasemaje wewe kama shabiki wa Yanga kwa maneno anayosema Big hapo?
Bado wako katika zama za kizamani, wanategemea uchawi.
Toa sauti kidogo. Anasabiki bana anasema akaroge, amemchoka Kamara.
Mpira na uchawi wapi na wapi?
Au sio?
Ndio maana tunawashinda kila siku, tunawapiga tunavyotaka.
Ndio maana mnapiga magoli.
Sasa tunatafuta wachezaji wazuri au tunatafuta wachawi wazuri?
Au sio? Mnapiga
Na mchawi mzuri, ukimchukua mchawi mzuri, ukichukua mchawi mwingine, mchawi wa mwaka jana hujamalizana naye, yule mchawi naye anatumia ndumba na kurogeni tena nyinyi.
ndumba.
Yaani kila siku tutakuwa tunawapiga.
Kwa habari ile ya kusema Kamara anauza mechi kwa Yanga vipi hapo naonaje?
Kamara kuuza mechi kwa Yanga? Kwani Yanga na Simba wenye hela nani?
Wenye hela. Kwa takwimu mimi kama mwandishi ya mode
Si ndio ana tajiri mkubwa Afrika?
ndio.
Tena tajiri mtoto.
Ndio.
Sema mtu wao baili. Yule Muhindi sio zao tuna Mwarabu.
Ndio.
Sawa, sisi tunatumia.
Kwa Mwarabu na Muhindi hapo, Muhindi anazijua hela.
Nani kudanganya, wataumia.
Ya, habari ya
Yaani wataumia mpaka wapate mwekezaji Mwarabu. Wewe unasikia mpira wa Uarabuni sasa hivi unavyoendelea?
sasa ndio.
Wewe umesikia lini mpira wa India ukaendelea?
Au haujaendelea mpaka
Yaani hao maziro ndio maana tunaita makolo. Yaani hao ni koloni letu. Unaona, tutakuwa tunajipigia tunavyotaka yani.
Ona hizi ni tambo za mashabiki tukiwa Kalembo, mashabiki wa Simba na Yanga. Huyu ni braza wa Yanga ambaye hapa Kalembo anafahamika sana kwa jina la kuwasumbua wale mashabiki wa Simba. Anasema ataendelea kuwapiga na kuwaweka kama wapenzi wake, yani atakawaweka kama ni mpaka atoke Muhindi.
Mpaka atoke Muhindi kwao aje hapa.
Kuna mwingine tena hapa, maneno ya hawa ndugu zako ambao unaona kwamba wanakutania ni kwamba Mo Dewji labda ni tajiri lakini ni kama haipendi timu.
Mo anaipenda timu lakini kuna watu wanaomfelisha pale Simba.
Kama
Kuna watu viongozi baadhi wanakuwa wanafanya mambo ambayo sio, wanafuata maslahi zaidi, hawafuati mambo ya mpira wanapotaka.
ndio.
Wanaangalia Engineer Hersi, yeye na watu wake wameenda hivi. Yaani anachokifanya na ndio wanachofanya wao.
Ndio.
So tukiwa pale Simba wabaki wa Mo aondoe wale viongozi ambao wamekaa muda sana, aite vijana ambao mambo yataenda hivi.
Ndio. Ndio.
Unajua vijana sasa hivi damu changa wataweza kuendeleza mpira wa Tanzania na klabu yetu kwa ujumla.
Kwa damu changa kwa viongozi au kwa wale wachezaji ndio wao damu changa?
Viongozi wa damu changa.
Yani anatakiwa wale wazee wazee wale wakina Mangungu try again. Ehe, kwa wewe kusema kufeli kwa Simba kwa sababu ya hivyo, yani kwamba viongozi hawako makini.
Yale viongozi wako makini.
Okay. Unaongeleaje sasa kuhusu usajili wa Simba mwaka huu?
Usajili naomba Simba tulifanya usajili unao mzuri ambao utaweza kutufanya tuwe washindani vizuri. Tunaweza tukachukua kombe mwaka huu kwa sababu naona kama Simba inaanza kutengenezwa Simba bora zaidi.
Asante. Fadlu unamuonaje?
Fadlu ni kocha mzuri, unaona katufikisha finali. Amefanya makubwa pale Simba ya tu mwishoni hapa ndo wachezaji wetu walikuwa kama wamechoka vile, unaona kama karibu yani matarajio yetu ambayo tulikuwa tumetarajia yamekwama pale.
Okay, yes, asante sana. Na huyu ndo shabiki wa Simba. Ni hoteli. Yeah, okay. Karibu sana tena mkuu. Kwa sababu gani? Kwa jinsi tunavyozunguka mitaani kwa watu ambao wanajua mpira, wachambuzi wetu wa kitaani, ndio maana tumefika hapa Kalembo FABIDIGO TV ili tuwarudie nyinyi na tukuwasikiliza maneno yenu. Kama alivyosema ndugu yako pale wa Simba, anasema kufeli kwao kwa sababu ya viongozi. Je, wewe unasemaje?
Yaani iko hivi, ndio maana tunatanguliza jina la Makolo kwa sababu hawajielewi. Yaani hata wanachokitaka Simba sasa hivi hakijulikani.
Ndio.
Wanataka timu, wanataka makombe, wanataka viongozi, wanataka wachezaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani hawajui wanachotaka nini.
Ndio.
Yaani hata ukirudi tena ukimuuliza hajui anachotaka. Amesema Mo aondoe viongozi wote. Sawa? Je, anaukamuuliza swali. Usajili unaonaje? Usajili unaendelea vizuri. Sasa waliosajili ndio wale ambao wabovu unataka waondoke. Sasa unasema yani hawaelewi wanachosema nini.
Yeah.
Yaani inatakiwa wawe na hichi kimoja wanachosema cha kupata. Sisi wakati tunahangaika tukasema hapa sisi lazima tuweke tuwe na mfumo. Unaona? Tukamuondoa kiongozi ambaye bado anahitajika. Unaona? Tulikuwa naye kwenye shida. Mshindo. Unaona? Lakini kwa sababu tunajua mpira unachezwa vipi sasa hivi. Tukawachukua watu wa mpira ambao tukaweka uwanjani wanaweza kucheza mpira. Wao wakasema tumechagua wauni.
Ndio.
Yaani ni kauli ambazo huwa zinawarudia wenyewe.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wanasema kwamba Yanga wamechagua wauni.
Ndio. Ndio.
Sasa wauni wamewaona?
Ndio.
Sasa wao viongozi wao wenye heshima, mbona wanawavunjia heshima?
Sasa hivi wanasema Mangungu hakuna kitu sijui nini, mambo mengi.
Maana wanawavunjia heshima.
Yeah.
Sio wauni wale.
Yeah.
Watu wenye heshima zao wao wanawavunjia Sasa hii ni lazi na laana.
heshima. So unasemaje yani kwamba yani hawezi kuwakamata nyinyi mwaka huu?
Mara yao ya kutamba ya mwisho alikuja na jeneza.
Yeah.
Sawa.
Mwaka gani?
Kumbuki mwaka ule kuja na jeneza akamtoa mtu mmoja wakasema Yanga marehemu kazaliwa mwaka 35 na hapa katoa wakfu wake akafungwa goli mbili pale uwanjani. Marehemu.
Hizo Yeah, kama unavyosikia.
Marehemu Yanga. Uone mtani ya Mungu na kufuru.
Yeah, ni kweli.
Sasa ile lazi itaendelea kuwatafuna watakapokuwa na akili ya kuelewa kwamba kumbe sisi kweli.
Hiyo Kumbe Yanga, kumbe laana ya Simba ni pale walipochonga jeneza na kuwatania wenzao kwamba alizaliwa mwaka kifo ambacho Mungu alikiweka kama adhabu.
na jeneza kwa kifo, unacheza Wanakufa wao.
Asante sana FABIDIGO TV, kama mlivyosikia, na hawa ni wachambuzi wetu na wanaojua mpira muda wote.
TV, usisahau kusubscribe, like, share na comment habari za Fabidigo TV.
Wanaojua mpira muda wote. Tunawakaribisha wengine kuja huku, ni FABIDIGO TV, TV kubwa online.
Yaani walioshuhudia ile jeneza ile kaburi hawatopata ushindi.
Hawatapata ushindi.
Mpaka wapotee yote.
Asante sana, asante.
Miaka 100 ijayo.
Asante sana. Hapa ndugu yangu.
Leo na kingine
Kingine cha kuongea kama alivyoongea ndugu yako kwamba laana ya Simba ni ile ambayo walileta jeneza uwanjani. Walivyoleta jeneza uwanjani, ina maana kwamba ni laana ambayo Mungu amewalani kwamba kwa nini mnatania wenzenu wakati wako hai, nyie mnasema wamekufa, kitu ambacho Mungu hakipendi na kifo ni adhabu. Je, wewe unasemaje hapo?
Kwenye mpira bwana, mimi nataka niseme kwenye mpira bwana hakuna laana. Kwenye mpira bwana hakuna uchawi.
Ndio.
Mpira bwana ni uwezo.
Ndio.
Wachezaji. Kwa hiyo kama unasajili wachezaji ambao hawana uwezo, usitegemee kwamba utapata matokeo mazuri.
Ndio.
Na tukiangalia upande wa uongozi wa Simba, tukisema leo Mo hafai, mna mbadala wa Mo? Hakuna. Je, nini kinachoisumbua Simba? Wenyewe wanadai kwamba uongozi. Je, wale waliochaguliwa waliochaguliwa na nani?
Na wananchi na wale wa Simba.
Wajumbe wa mkutano mkuu na wanachama ndio waliowachagua wale, ndio na wakawaweka pale. Kwa hiyo pale Simba hata ashuke hata malaika, bado Simba itakuwa ni shida. Mimi kwa mtazamo wangu ninachokiona,
Ndio.
mpira sasa hivi ujue ni science.
Ndio.
So mpira bla bla maneno mengi.
Sio maneno maneno.
Mpira ni science. Mpira unataka pesa. Mpira unataka elimu. Ndio maana hili kwenye Yanga wamefanikiwa kwa sababu hata yule mtu ambaye aliyomweka pale ana elimu.
Ndio. Elimu ya mpira.
Ana elimu ya mpira na ana elimu ya taaluma. Ndio maana akaitwa mhandisi au engineer. Ile engineer si mtu tu from nowhere akajiita profesa kama tunavyosikia Profesa J.
Wa Mtulinga.
Wa Mtulinga.
Zale la mentali.
Engineer.
Engineer wa mambo, kujenga mambo.
Sio kwamba engineer labda mtu tu kwamba tumempa tu characteristic kutokana na yeye mwenyewe taaluma yake. Kwa maana ukiweka mtu professional kama yule, basi ule uhandisi hata kwenye timu anaweza kwenye kueleweka. Kwa hiyo tunataka watu kama wale na tuondoe wale watu ambao bla bla, makelele. Umeona? Kwa sababu soka letu sisi ni la kisiasa. Toka huko nyuma mpira wetu umekuwa Ndio maana umeweza kuona hatufiki mbali kutokana na siasa.
Siasa.
Hata haya maamuzi yaliyotolewa juzi haya, huyu acheze, huyu acheze, mimi sichezi, mpaka anatoka mkoa wa nchi anakuja anaamua. Ina maana hata hao viongozi wa mpira wenyewe wameshindwa kujisimamia. Ni aibu kwa shirikisho.
Okay.
Ina maana watu wanaogopana, watu wanaleta siasa kwenye mpira.
Ndio.
Na ndio maisha yetu haya.
Ndio.
Yaani ule mfumo wa, yaani sisi tunaishi mfumo ule wa kutumia sana maneno. Yaani hata kama yeye kiongozi ukiwa mkali inaonekana wewe stahili. Ila ukiwa mtu wa bla bla, wewe ndio watu wanaona huu ndio uongozi.
Ndio.
Kuna vitu vingine inabidi mtu uwe serious kazi yako.
Ndio.
Na ndicho alichokifanya Yanga.
Okay.
Na wakutaka kuleta mistake swala la kusajili, kwa sababu sisi tunatumia hela.
Okay.
Kwa hiyo nina imani hata sisi Simba wakitafuta watu sahihi ambao wanaweza wakamcoach Bwana Mo ili pesa yake isipotee na kufanya makubwa. Oh, kwenye swala la uongozi na washauri Simba wafanye mabadiliko. Na maana ya uongozi, wewe utakayeshindwa tafute mtu ambaye anaweza kutafuta.
Okay.
Kwenye uongozi Simba kazi tatizo. Kwa sababu hata hiyo kamati ya, nafikiri kuna zile kamati za kuchagua nini, za kamati za usajili. Nao ina shida.
Yaani kamati ya usajili, tume ya usajili.
Kamati ya usajili nayo ina changamoto kwa sababu wao ndo wanabeba jukumu la kusajili. Na maana hao waliowaleta wamewaleta wao. Kwa nini mmetuletea watu hawa?
Okay, asante sana ndugu yangu. Hapa
Tunahitaji maboresho.
Kama alivyosema ndugu yangu hapa, shabiki wa Yanga kindakindaki, lakini ameongea kimpira. Ameongea kimpira zaidi, wala hajaongelea ushabiki, kwamba ili wenzao wabadilike Simba na Yanga, waangalie mabadiliko ya kuangalia viongozi pamoja na katiba zao kwamba zinaendaje. Nashukuru sana ndugu yangu. Hii ni Fabidigo TV. Utakuwa live baadaye baadaye. Muda huu ndo inaenda kupikwa. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.